Washukiwa wanane wa ugaidi wataendelea kusota gerezani Kamiti baada ya jaji kutoa masharti ya kuzingatiwa kabla ya kuachiliwa kwa dhamana. Hakimu mwandamizi wa mahakama ya Kahawa Richard Koech amemwangazia afisa mwangalizi wa wafungwa Jared Mugambi kuchunguza maisha ya kawaida ya washukiwa kabla ya kutoa ripoti ndani ya siku 10 zijazo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Laban Shaban ni kwamba mbunge wa Manyatta John Gitonga Mukunji amewasilisha rufaa mahakamani akidai serikali inatumia vibaya sheria za ugaidi kumlenga na wengine wanaohusishwa na maandamano ya hivi karibuni.
Washukiwa hao walioomba waachiliwe kwa dhamana walifikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka matatu: kujihusisha na vitendo vya kigaidi, uchomaji mali kwa makusudi na uharibifu wa mali. Koti imeamua hakuna sababu za kutosha kuwanyima washukiwa dhamana. Miongoni mwa masharti ni jukumu la afisa wa uangalizi wa wafungwa kuwachunguza washukiwa kabla ya uamuzi wa kuachiliwa huru.
It has not been demonstrated whether conditional release, including a requirement for periodic reporting to investigative authorities, cannot assuage the fears on threats to national security.
Pia kuna masharti mengine ya dhamana kwa washukiwa kutakiwa kushirikiana kikamilifu na maafisa wa upelelezi, wasiwasiliane wala kukaribia mashahidi na upande wa mashtaka. Kadhalika, wazuiwe kufika au kusogelea kituo cha polisi cha Mawego Homa Bay, umbali wa kilomita 3. Mahakama itatoa uamuzi wa mwisho kuhusu dhamana baada ya kupokea na kutathmini ripoti za uchunguzi wa kijamii kufikia Julai tarehe 31.
I do find that there are no demonstrable compelling reasons that militates against the grant of bond to any of the accused persons.
Haya yakijiri, mbunge wa Manyatta John Gitonga Mukunji amewasilisha ombi katika mahakama kuu akidai kuwa serikali inatumia vibaya sheria za Kenya. Anasema inatumia sheria za ugaidi kumlenga yeye na wengine kinyume cha sheria kutokana na kuhusishwa kwao na maandamano ya hivi majuzi. Katika nyaraka zilizowasilishwa kotini Jumanne, Mukunji ameshikana na mwanahabari James Ikua Mbochi na mwanabodaboda Stanley Mbuthia Wanjiru kusukuma kesi hii. Anadai kuwa vyombo vya dola kama vile ofisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi, idara ya upelelezi wa jinai na idara ya mashtaka ya umma vimetumia visivyo vifungu vya sheria ya kuzuia ugaidi maarufu POTA. Kwa mujibu wa ombi hilo, hii inafungamana na tuhuma zinazowahusisha na makosa kama vile kufadhili vitendo vya kigaidi na kula njama ya ugaidi. Laban Shaban, NTV.